Asante sana. Habari za asubuhi mpenzi watazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo huku na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaanzia pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba utulivu umerejea Kenya baada ya siku ya maandamano. Hali ya kawaida imeanza kurejea baada ya maandamano kufanyika kwenye miji kadhaa kote nchini Kenya kushindikiza uwajibikaji na kuwakumbuka waliouawa siku ya jana. Kufikia leo hii, Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ya KNCHR imekadiria kwamba watu zaidi ya 50 wameuawa na wengine 59 kukamatwa au kutoweka tangu maandamano hayo yalipoanza. Kutwa nzima ya jana, maandamano ya amani ya kushindikiza uwajibikaji na kuwakumbuka waliouawa yalifanyika kwenye miji kadhaa kote nchini Kenya. Katika jiji la Nairobi, moshi na ukungu ulitanda baada ya maafisa wa usalama kuwarushia waandamanaji makopo ya gesi na ya kutoa machozi. Heka heka zilishuhudiwa mitaani Mlolongo katika kaunti jirani ya Machakos ambako maafisa wa kutuliza ghasia GSU walilazimika kuingilia kati kutuliza hali hiyo. Jijini Karatina katikati katika kaunti ya Nyeri, wakazi walijitokeza kuishindikiza serikali kuwajibika kikamilifu na kuwakumbuka waliouawa kwenye maandamano ya wiki tatu zilizopita ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 uliotupwa nje. Waandamanaji waliwasha moto barabarani na kuimba nyimbo. Inadaiwa polisi walifyatulia risasi ila haikuthibitika kama zilikuwa ni za moto au la. Biashara pamoja na maduka yalifungwa kutwa nzima. Huko kaunti ya Nakuru siku ilianza kimya kimya, mambo yakabadilika baadaye. Waandamanaji walidai kuwa walidumisha amani ila walihangaishwa na maafisa wa usalama. Mjini Kisumu, maandamano yalianzia kwenye kituo kikuu cha mabasi na wakazi walielekea katikati ya jiji wakiimba nyimbo za uzalendo. Kinyume na ilivyotarajiwa, mtaa wa Kandole haukuwa ni kitovu cha maandamano ya leo. Maafisa wa polisi waliwatazama kwa mbali waandamanaji hao, walijiunga na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Wakati huo huo, Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu imechapisha takwimu za waliouawa tangu maandamano ya kudai uongozi bora kuanza wiki 4 zilizopita. Takwimu zimeeleza kuwa takribani watu 50 wamepoteza maisha yao na wengine 59 wamekosekana au kutoweka kabisa. Mwanzoni mwa wiki hii maiti zisizopungua 8 zilipatikana kwenye magunia iliyopolewa katika jalala katikati mwa jiji la Nairobi. Shughuli za kuzikagua zimeahirishwa hadi siku ya kesho. Mshukiwa mkuu aliyefikishwa mahakamani asubuhi ya jana anazuiliwa. Idara ya upelelezi nchini Kenya DCI inaendelea kufuatilia kesi hiyo, kwani mshukiwa huyo alikiri kuwaua wanawake 42 tangu mwaka wa 2022 akiwemo mke wake Imeda Judisi Halenya. Kwa upande mwingine, wakfu wa Ford wa Marekani wamekanusha madai kwamba ufadhili wa maandamano yanayoendelea nchini Kenya. Taarifa hiyo imetolewa baada ya Rais William Ruto kuonyeshea wakfu huo wa Ford kidole cha lawama. Kwa upande wake, Wizara ya Usalama wa Taifa inasisitiza kuwa iko chonjo kulinda maisha ya Wakenya ila wahalifu hawatapewa nafasi. Hayo yanaendelea nchini Kenya. Twende jirani pale Burundi, ambapo tunaambiwa kwamba mwili wa rais wa zamani wa Burundi Buyoya umerejeshwa nyumbani. Mwili wa aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Buyoya umerejeshwa nchini mwake siku ya jana, ikiwa ni zaidi ya miaka 3 baada ya kuzikwa nchini Mali. Mwili wa aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Buyoya umerejeshwa nchini mwake siku ya jana, ikiwa ni zaidi ya miaka 3 baada ya kuzikwa nchini Mali alikoishi kwa miaka kadhaa kama mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika katika ukanda huo wa Saheli. Buyoya aliyefariki Disemba mwaka wa 2020 akiwa na umri wa miaka 71 mjini Paris kutokana na Uviko 19 alisifiwa kwa kusaidia kukuza demokrasia katika taifa hilo dogo la Afrika Mashariki, lakini alishutumiwa pia kwa kuwa na jukumu kubwa katika mauaji ya mrithi wake Rais Ndadaye. Afisa mwandamizi wa Serikali ya Burundi amesema wakati huo huo kuwa Buyoya alikuwa na haki ya kuzikwa katika nchi yake, lakini hatopewa mazishi ya heshima kama kiongozi wa zamani wa nchi kutokana na hukumu ya maisha jela iliyotolewa dhidi yake. Mabaki ya mwili ya Buyoya yatazikwa siku ya leo huko Rutovu, kusini mwa Burundi. Tutoke mpenzi mtazamaji katika taarifa hizi za Afrika Mashariki, sasa tuvuke boda kidogo twende mpaka kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yameua takribani watu watano. Watu wasiopungua 50 wameuawa hivi leo katika ukanda wa Gaza kufuatia makabiliano makali kati ya vikosi vya Israeli pamoja na kundi la Hamasi. Wizara ya Afya ya Gaza imesema hadi sasa idadi ya vifo imefikia watu 38,713. Emari ni mkazi katika eneo la Gaza, amesema ulimwengu tuokoeni, si haki kwamba nyote mnatutazama hivi. Anasema hii si haki kushuhudia idadi ya mashahidi wanaokufa kila dakika, nyumba zinaharibiwa juu ya vichwa vya watu bila sababu yoyote. Mwenyezi Mungu ndiye anayetosheleza naye ndiye mlinzi aliye bora zaidi. Maneno hayatoshi kuelezea hili. Marekani ambayo ni mshirika na mfadhili wa Israeli amekosoa ongezeko la vifo vya raia, ambapo waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Antony Blinken amesisitiza kwamba vitendo hivyo havikubaliki. Kundi la Hamasi linaushutumu na linaishutumu Israeli kuzidisha mashambulizi yake ili kujaribu kukwamisha juhudi za upatanishi na kuzuia mpango wa kusitisha mapigano, tuhuma ambazo zimekanushwa na serikali katika mji wa Tel Aviv. Mpenzi mtazamaji, kule Ufaransa tunaambia Rais Macron kuidhinisha kujiuzuru serikali ya Ufaransa. Rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron siku ya leo ameidhinisha hatua ya kujiuzuru kwa serikali, lakini anatarajiwa pia kumwomba Waziri Mkuu Gabriel Attal kusalia katika nafasi yake kwa muda. Siasa za Ufaransa zimekuwa katika hali ya sintofahamu tangu ulipofanyika uchaguzi wa mapema wa bunge mwezi huu ulioupa ushindi muungano wa siasa za mlengo wa kushoto wa New Popular Front. Hata hivyo, hakuna muungano wowote uliopata wingi wa kura ili kulidhibiti bunge na hadi hivi sasa wanasema miungano hiyo bado inataabika kumpata mrithi wa waziri mkuu wa sasa Gabriel Attal. Tukiwa katika taarifa za huko huko Ulaya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Roberta Metsola amechaguliwa tena kuwa spika wa bunge la Ulaya. Bunge la Ulaya limemchagua tena kwa kura nyingi sana Roberta kuendelea na wadhifa wa uspika wa bunge hilo. Wakati huo huo, wanakuambia hatima ya urais wa sasa wa halmashauri ya Ulaya anakuambia bado haijajulikana. Katika kura iliyopigwa siku ya jana Jumanne katika bunge la Ulaya, Bibi Metsola ambaye ni spika wa bunge hilo alichaguliwa tena na wabunge karibia 562 kati ya 699 walioshiriki katika kupiga kura hizo. Mwanasiasa huyo kutokea Malta anatoka kwenye kambi kubwa kabisa ya vyama vya kifahidhina katika bunge la Ulaya. Metsola ameutumikia wadhifa huo tangu mwaka wa 2022. Amesema bunge la Ulaya linapaswa kuwa imara katika umoja huo ulio madhubuti. Amesema wabunge wa Umoja wa Ulaya wanapaswa kupitisha maamuzi ambayo wananchi wanayataka. Sasa tuende moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi anakuambia wanane wa Pakistani wameuawa katika shambulio la kujitoa mhanga. Shambulio hilo limetokea kati katika mji wa kaskazini magharibi wa Bannu katika mkoa wa Milimani ambapo unapakana na Afghanistan na kwa muda mrefu umekuwa ni kitovu cha makundi ya wapiganaji wa Kiislamu. Shambulio hilo linakuja wiki kadhaa tu baada ya Waziri Mkuu Shehbaz Sharif kutangaza kuzindua kampeni mpya inayolenga kutokomeza makundi hayo yenye silaha. Shambulio hilo pia limelenga eneo ambalo limeweka mitambo ya kijeshi na ambapo wanajeshi pamoja na familia zao wamekuwa wakiishi. Shambulio hilo limedaiwa na kundi la Jaish Elo ambalo limesema katika taarifa kwamba uharibifu mkubwa umefanyika. Jeshi la Pakistani limeishutumu kundi hilo kwa kuendesha operesheni kutoka Afghanistan na kutumia ardhi ya Afghanistan kufanya vitendo vya kigaidi nchini Pakistani. Hapo siku za nyuma, mashambulizi yameongezeka nchini Pakistani tangu Taliban warudi madarakani nchini Afghanistan mnamo mwezi wa Agosti mwaka wa 2021.
Rudi katika bara letu la Afrika, tunaambiwa kwamba waziri wa Ujerumani Bacon ameanza ziara Afrika Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena ameanza ziara yake Afrika Magharibi katika taifa la Senegali. Ziara hiyo ni juhudi za kuongeza ushirikiano wa Ujerumani pamoja na mataifa ya Afrika Magharibi ili kuzuia kuenea kwa ukosefu wa usalama unakoshuhudiwa kwa sasa katika mataifa ya Saheli. Akizungumza mjini Dakar, amesema usalama wa Afrika Magharibi pamoja na maendeleo ya siku zijazo ni mambo yenye uhusiano wa karibu pamoja na usalama wa maendeleo ya Ulaya. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani amedai kwamba matatizo yanayokabili Afrika Magharibi kama ugaidi, uhamiaji, uhalifu na umaskini yanaiathiri pia Ulaya moja kwa moja. Ziara hii ya waziri huyo inajiri wakati kukiwa na wimbi la ukosefu wa usalama katika eneo la Saheli. Atakuwa nchini Ivory Coast, nchi ambayo pamoja na Senegali zinachukuliwa kama ni washirika wawili wakuu zaidi wa Ulaya, wakati ambapo mataifa mengi zaidi ya ukanda huo yanaigeukia Urusi kama ni mshirika.